Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bwana, kama kawaida bwana, huwa tunakutana na washikaji mbalimbali, washikaji hususani wenye vipaji. Yes, na siku ya leo bwana tupata nafasi ya kuweza kukutana na mshikaji jamaa anafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava. Jamaa anafahamika kwa jina la Hard Lips. Na ni kitu gani ambacho leo kimetufanya tuweze kukutana naye? Of course, kaa hapo hapo ili uweze kufahamu ni nini ambacho siku ya leo kimetufanya tuweze kukutana hapa kwa pamoja. Lakini pia bila kusahau mshikaji wetu una nafasi kubwa sana ya kuweza kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaenda pale Instagram utaandika Center Zone Plus TV utatupata, lakini pia YouTube pia utaandika hivyo hivyo Center Zone Plus TV utatupata. Facebook pamoja na TikTok pia tunapatikana kwa jina hilo. Yes, bwana, mambo vipi mzee baba?
Kama kawaida ndugu yangu, Fresh kabisa, niko poa.
Kama kawaida. Okay.
Yeah.
Wakuita Hard Lips.
Yeah, Hard Lips. Yeah.
Okay. Pengine kwa mtu ambaye pengine hakupata nafasi ya kuweza kukufahamu ama kuona pengine unaweza kutupa feedback kidogo ya pengine ya career yako ama kipaji chako pengine kilianza lini ama uliingia lini kwenye industry ya Bongo Flava?
Kwenye Bongo Flava sina muda sana tangu nimeanza.
Yes.
Sema tu ndo hivyo, unajua kwenye maisha kunakuwa kuna harakati zingine ambazo tunakuwa tunapitia, lakini kipaji ndo hivyo kinakuwepo, lakini muda sahihi wa kuonekana ndo inakuwa bado haujafika.
Yes.
Lakini kustruggle kwenye muziki nimeanzaanza muda kidogo, lakini ndo hivyo sasa kufahamika mpaka unapokuwa unaongeza jitihada zako ndo watu wanaanza kukuona.
Yes.
Ndio. Na naweza kusema mpaka kufikia hapa imekuwa ni safari ndefu kidogo.
Yes.
Ni safari ya muda ambayo inahitaji juhudi na nidhamu pia. Ndio, tofauti na watu wengine ambao wanavyoona tu kazi imeshatoka, lakini kunakuwa kuna mambo mengi zaidi.
Okay, hivi karibuni tumeweza kuiona track yako mpya ambayo umeweza kuiachia ikienda kwa jina la Beautiful. Pengine unaweza kutuambia kidogo kwanza idea ya Beautiful. Hii idea inahusisha moja kwa moja kwa shemeji yetu pengine ama mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ama ni idea tu pengine ambayo ulikaa ukawaza na ukachora script?
Idea ya Beautiful kwanza ilianza kwenye beat ambayo nilikuwa studio na washikaji tu.
Yes.
Nikapiga zile chords za ile beat. So first time nikapiga, washikaji pale walikuwa tu busy na story zao.
Yes.
Baada ya muda nikaanza kuona kama ana link na kile kitu ambacho nachokifanya. Baada pale nikaweka zile kicks pale, kuna hi hat pale, kuna snare, nikaa nimezi add pale kwenye ile beat. Basi melody zikaanza kuja sasa, nikaanza melody zikaja za guitar pale, kama ukisikiza vizuri kabisa.
Yes.
Ile nyimbo inapoanza pale kuna melody za guitar pale.
Yeah.
Kaanza kuzipiga pale, nikaona mbona kama ina sound vizuri, lakini wazo langu kwa nisha create ile beat nimpe mshikaji wangu mmoja.
Ndio.
Yaani nilikuwa nimewaza nimpe yeye ndo aitumie.
Yeah, okay.
So baada ya kupiga pale, nikasema nitamcheck next time ili aje aimbie ile beat. So ile beat ilikaa almost kama wiki 2 hivi studio. Kafika muda fulani hivi kuna manager wa studio akaniambia, "Oya, hii beat mbona ni kali sana afu ulipiga umeiacha?" Mimi nikamwambia, "Bwana, hii beat ya kawaida na niliplan nimpe msanii wako ambaye yuko kwenye lebo." Cause akaniambia, "Hii beat nzuri sana, ni ukimpa mtu yote anaweza kaitumia." Basi baada ya muda nadhani tu kama ilikuja hiyo idea hiyo, nikasema kwa nini nisimwandikie kabisa? Kwa sababu beat ipo, nimwandikie na wimbo alafu yeye akija tu aurudie, basi ufanyie mixing eh.
Yapite nao.
Nikajikuta sasa naanza kuandika verse ya kwanza, watu wakija wakisikiliza wanasema, "Ah, hii nyimbo imba wewe mwenyewe." Maana usimpe huyu mtu aitwa Mfiti. Imba wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikajikuta sasa nazidi kuiandika, naenda paka kwenye bridge verse ya kwanza. Kaka nikaandika tena chorus. Almost nitumia kama siku 2 mpaka nyimbo imeisha kuiandika na kuirekodi. Yeah, basi nilivyorekodi pale nikaona sasa mwitikio kwanza umeanzia studio pale pale.
Okay.
Yani kwa washikaji wa pale pale studio mwitikio umeanza kuwa mkubwa, yani mtu akija nyimbo haijafanyiwa mixing anataka isikilize. Baadhi ya mapresenter walifika nao walikuta nyimbo ipo katikati inafanyiwa mixing, nao wakaanza kuiomba.
Yes.
Kwa hiyo nikaanza kuona hii nyimbo kumbe na nyimbo kama ni nzuri lakini mwanzoni nilikuwa sijafikiria hivyo.
Ina impact, yes. Okay. Tangu ulivyoachia pengine hii track ya Beautiful, mwitikio hasa wa mashabiki unaonaje kwenye hii track?
Mwitikio umekuwa mzuri sana, alafu ni tofauti na nilivyokuwa nategemea. Kama nilivyosema mwanzoni nilikuwa nataka beat niitoe kwa msanii tofauti. Na pia nikaamua kuiandikia nimpe mtu aimbe. Kwa hiyo mimi kwangu naona kuna faida kubwa sana ambayo nimeipata, kwa sababu nimepata watu wapya zaidi ambao nilikuwa siwafahamu, ambao wameweza kunitafuta na walioweza kusikia hiyo kazi wengi sana wamekuwa na mapokezi mazuri na nimepata feedback kubwa sana tofauti na nilivyokuwa nategemea. Kwa hiyo mimi kwangu nimeipokea vizuri na imeni challenge sana. Ndio, imenifanya niwaze kuwaza mambo makubwa zaidi. Ndio.
Pengine hapo before Beautiful ama kabla ya Beautiful pengine kuna wakati ambapo pengine ulikaa kimya muda mrefu pengine ni kitu gani ambacho pengine kilikufanya ukawa umekaa kimya kwa muda mrefu na ukutaka kidogo kujihusisha na sanaa?
Actually nilitoa wimbo wangu mmoja unaitwa Cinderella 2018. Ilikuwa ni audio, nikafanya na video. Vile vile watu waliipenda sana. Nikapata nafasi nikaenda baadhi ya sehemu, nikapata opportunities kama hivyo, nika present huo wimbo. Ukasogea kwa kiasi fulani, ikatokea mtu akawa ameniona cha ule wimbo. Baada ya kuniona pale akaniita akaniambia, bwana, mimi nahitaji nikusimamie. Kamwambia kwa sababu mimi natumia nguvu yangu mimi mwenyewe mpaka unavyoona hivi na rekodi kipindi cha nyuma hicho, yani studio unaenda unalipia, yani hata ile sehemu ya kusema unaenda kurekodi inakuwa ni issue. Kwa hiyo akaniambia, bwana, mimi nataka nikusimamie, nimeona kuna kitu fulani ambacho unaweza ukakifanya na kikaa kina matokeo zaidi. Basi mimi nikakubaliana naye, japokuwa hatukuwa na mkataba wowote. Tukaanza kufanya kazi. Kwa tunaenda kwenye baadhi ya studio tunatembelea, nikarekodi baadhi ya nyimbo. Kama nyimbo kama zifika kama nyimbo 6 hivi. Na zilikuwa na collabo za wasanii wengine wakubwa ambao kipindi hicho walikuwa na hit kwa miaka ile 2018. Basi baada ya hapo, yani sikumbuki kilitokea kitu gani, unajua. Sikumbuki kilitokea kitu gani. Zile nyimbo maana zilikuwa zimeisha kabisa, zipo studio tu, inafika muda ambao tulikuwa tunasubiri muda ukifika. Yeye sasa aweke budget kama tutashoot, kama tutafanya promotion ya nyimbo. Lakini yani nikaanza kuona kama vitu vinakata tu. Nikienda studio labda nafuatilia, bwana hii nyimbo imeishia wapi, labda imeshafanywa final au imekuwaje? Nakuta producer tukabadilika, labda akamwambia, bwana uongozi wako umesema hizi nyimbo kwanza uziache. Pasipokuwa na sababu. Kajaribu kurudia ule uongozi ambao nilikuwa nao kwa kipindi hicho, nao tukawa hatuelewani, simu hawapokei, muda mwingine wanakuambia njoo sehemu fulani, unaenda hawapo. Kwa hiyo tukawa tunapishana tu hivyo. Nilitumia muda sana hata hivyo kuwatafuta, labda niweze kulikuwa kuna sababu gani, kwa sababu walikuwa wameshatumia gharama zao mpaka kufikia pale, na mimi nilikuwa na uhitaji wa zile nyimbo labda zingenisogeza kwa kipindi kile. Basi na mimi kwa kuwa niliweka juhudi zangu nyingi sana, nikajikuta sasa kama nakata tamaa, kwa sababu sina mtu mwingine ambaye atanisimamia. Na mwanzoni nilianza mwenyewe peke yangu. Nilianza mwenyewe kwa sababu nilikuwa na baadhi ya kazi ambazo nilikuwa nikizifanya na save kidogo na hamishia kwenye muziki. Kwa hiyo ilipotokea mtu anahitaji kunisaidia, nikawa sasa nimeona naweza nikapumzika sasa, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kaeka nguvu sasa na mimi nipumzike, akili yangu niweke kwenye muziki. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi sana kuweka akili kwenye muziki na nikawa nafanya hiyo production, lakini nikaja kushangaa ghafla tokea kitu kama hicho. Kwa hiyo hata mimi mpaka leo ni sijuagi tokeaga shida gani. Kwa hiyo kutoka pale sasa ikawa ni ngumu mimi kurudi, kwa sababu kuna watu ambao walishaamini kuwa mimi naweza kwenda, nimepata mtu wa kunisaidia. Umeona? Nina watu ambao wanaweza wakanisaidia. Kwa hiyo nikirudi mtaani wanaamini kuna kazi zinakuja. Na mimi nashindwa cha kuwajibu sasa.
Na pengine uongozi ambao ulikuwa una kumanage kwa kipindi hicho, una neno gani ambao pengine kuna neno lote ambao walitamka kwamba kuna tatizo lote ambalo limetokea ama ilikuwaje?
Hakuna shida yoyote ambayo ilitokea kwa kipindi hicho. Hakuna shida yoyote kwa sababu Nishafanya follow up mara nyingi sana pia kuonana na huyo kiongozi ambaye alikuwa ananisimamia kipindi hicho na pia baadhi ya producer ambao nishafanya nao kazi, nishafanya follow up kujua labda kuna shida gani, lakini bado sikufanikiwa kujua chochote. Kwa hiyo kaona sasa kwa kipindi kile, kwa nini nisihangaike sana kupambana kwenye ajira ili niweze tena kurudi kwenye mziki.
Ndio.
Sasa unaona unavyojua kama mambo ya familia au mtaani pia maisha yanavyoenda, huwezi ukasema muda wote unauweka kwenye mziki. Inabidi utafute kipato pia. Unaona, kwa sababu hata ukiangalia ilikuja wimbi kubwa sana la vijana kama hivyo wanakuwa wanaingia kwenye utumiaji wa vitu ambavyo havieleweki. Unaona, kama mambo ya mihadarati hayo watu wanatumia, umeona kukaa vijiweni. So nikaamua huu muda kwa nini siuwekeze kwenye kazi zangu sasa, kwa sababu naona mziki unahitaji uwekezaji mkubwa zaidi. Na nikaona kwa muda ule naweza ikanipa stress, kwa sababu nilishaamini kuwa Kuna watu ambao watanipa backup.
Tayari una watu.
Lakini sasa ile nafasi tena haikuendelea, na nikiangalia mtihani ambao nilikuwa nao mkubwa sana, watu wa karibu yangu support yao ilipungua kutokana na wameshajua mimi nina msaada sehemu fulani.
Tayari una backup.
Kwa nao walirelax, na mimi ile jitihada yangu ambayo nilikuwa nimeweka kule sasa haina impact yoyote ambayo inarudi. Ya, kwa
Kwa mzee ulikuwa kwenye wakati mgumu yani.
Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Baadhi hata watu ambao walikuwa wananisaidia saidia nao walisogea pembeni baada ya kuamini kuwa mimi nimepata mtu wa kunisaidia.
Umeshapata nafasi, Okay.
Ndio.
Yes, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho Hard Lips ameweza kukizungumza. Bwana, anaweza kusema hiyo ni challenge ambayo jamaa ameweza kukutana nayo katika harakati za kupambania kipaji, na mpaka hivi sasa pengine tunamuona of course amepitia vitu vingi sana, na mpaka hivi sasa jamaa ameweza kuachia track yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Beautiful. Ni track nzuri sana, na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hamjapata nafasi ya kuweza kuiangalia hii video hii, nafikiri una nafasi kubwa sana ya kwenda pale YouTube, ukiandika Hard Lips utakwenda kuona yes kazi nzuri ambayo Hard Lips ameweza kuiachia hivi karibuni. Ni video nzuri sana, yaani nikisema mzuri namaanisha kweli ni track nzuri. Na unaweza kutuambia ama unaweza kumwambia mtazamaji wetu ni aina gani ya muziki pengine ambao unaofanya?
Obviously mimi sichagui maadhi ya muziki, nafanya muziki aina nyingi sana. Nimeweka fursa nyingi, nimeweka mahadhi mengi sana ya muziki kwenye channel zangu. Kama mtu anaweza akapata nafasi, anaweza akatembelea YouTube. Audiomack pia kazi zangu zipo, zinapatikana pia Mdundo. Hizo ni baadhi ya platform ambazo nimefanikiwa kuweka muziki yangu. Lakini kwa huu wimbo ambao umetoka sasa hivi ni maadhi ya R&B. Ni maadhi ya R&B ambayo yamechanganyikana na Bongo Flava kiasi chake. Yeah.
Pengine katika aina zote za muziki ambazo wewe una uwezo wa kufanya, pengine ni aina gani ambayo kwako ni rahisi sana kuifanya?
Aina yoyote ni rahisi kwangu. Aina yoyote ni rahisi kwangu isipokuwa unajua unaangalia na opportunities za watu. Watu wanavyofanya, kwa sababu hatuwezi wote tukaimba piano, si ndio?
Yeah, sahihi.
Au wote hatuwezi tukasema tunaimba muziki ya Baibuda. Unaelewa? Na ukiangalia huko kwenye upande wetu sisi wa R&B tuko watu wachache sana.
Sana sana.
Ya, kwa hiyo mimi nimechagua upande wa R&B ni stick now. Kwa sababu mimi naona huku ndo nina nafasi yangu.
Nafasi,
Na watu wengi wanaona kama ni muziki wa challenge sana mpaka watu waje wakuelewe. Kwa sababu ni muziki ambao hauhitaji uongo.
Utaji mtu unaeleweka.
Hautaki kuwa Kama haujui kuimba. Kama haujui kuimba huku hutakiwi kuwepo. Umeelewa vizuri, kwa sababu huku huwezi kudanganya. Kwa sababu muziki huu wa R&B bwana, ugumu wake unapokuja, cha kwanza usitegemee beat itakubeba. Umeelewa eh? Usitegemee kuwa utabebwa na yani ni kama miziki mingine ambayo beat tu ilishapigwa Kwa hiyo hata midundo ya huku inakuwa kidogo, hata unaweza ukapigiwa tu kinanda au nini hapo Wewe ukapita, au ukapigiwa Gitaa ukapita, hata mtu akapiga tu kicks inabidi utembee hapo hapo.
Ikipigwa tu tayari. ukapita.
Tofauti na hii miziki mingine ambayo labda sisi tulishaizoea tunaisikia mara nyingi, wakuta mziki umeshajazwa melody tayari, umeelewa eh?
Mm.
Yaani unakuta Ushafunguliwa na saxophone pale, unakuta ushapigiwa labda violin kali, umeelewa?
Wewe unajua unapitaje.
Hata ukiimba tu kidogo tu maneno kidogo, nyimbo ishakuwa nzuri. Lakini huku kwetu mimi nadhani kama mtu akipata nafasi atembelee labda kwenye kazi zangu ataona, kwa sababu hata mimi mziki ambao ninavyoufanya beat unaweza kukuta ibadiliki sana, lakini wewe sasa unayeimba ndo unatakiwa ubadilike, uimbe uonekane ule mziki pale wote ni umebadilika kila sehemu.
Umebadilika, yeah, sahihi.
Yeah.
Okay, umesema pia ni mtaalamu kwenye R&B na tukirudi nyuma Bongo hapa tuna wasanii ambao huko nyuma walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye upande wa R&B. Hapa tunaweza tukamzungumzia Steve R&B, tunaweza tukamzungumzia Jux, tunaweza tukamzungumzia Ben Pol, ni ma legend hawa. Of course, wewe kama kizazi kipya, of course, je, una uwezo wa kubadilisha mindset za watu na ukatupatia kitu ambacho pengine watu tulikimiss kwa muda mrefu?
Yeah, of course, kwa sababu hao ambao umenitajia mimi ni watu ambao nawaheshimu sana na wakubali sana kwa sababu wana mchango mkubwa sana kwenye huu muziki wetu hasa huu R&B huu na nawapongeza kwanza kwa kustiki kwenye hiyo sehemu. Japokuwa kidogo labda wanakuwa wanatetereka ndugu zangu, lakini ni vizuri ninavyowaona baada ya muda wanarudi wanafanya huo muziki. Na mimi wasanii ambao wao umenitajia wako ambao umewasahau, lakini mimi ndo naweza kusema ndo favorite ambao nimewasikiliza kwa kipindi kirefu.
Ndio. Yes.
Of course mimi nakubali wakali kwanza. Wakina QJ, Makamua, wale wakina Jocelyn nawakubali sana.
Yeah, sahihi.
Ya, yani hao ni watu ambao nimewasikiliza kwa muda mrefu Alafu pia nimemsikiliza sana Stara Thomas.
Kitambo sana.
Ya, nimemsikiliza pia umemsahau hapa, kuna msanii mmoja ni mzuri sana lakini ni wa nje. Anaitwa Craig David, nimemsikiliza sana. Kuna Joe Thomas nimewasikiliza hao wasanii. Kwa hapa Bongo kama ulivyosema Belle 9, bali hao wakina Jux na wakubali Ben Pol, Steve, kuna Ramadi.
Ramadi, yes.
Mi mpaka wasanii wa kike nishasikiliza wengi sana.
Ndio.
Marehemu Maunda Zorro na ya, kulikuwa kuna Baby Mada. Sidhani kama unakumbuka.
Nakumbuka wote. Nakumbuka.
Hao wote mimi kulikuwa kuna Esther Wasira.
Ndio.
Ya, hao ni wasanii ambao mimi kiukweli nimewafuatilia kwa muda mrefu sana.
Okay, pengine tuna mashabiki pengine sasa wapate imani kwamba unaweza ukabadilisha game hili la hivi sasa, pengine generation ya sasa tukapata vitu vizuri zaidi, si ndivyo?
Ndio.
Okay.
Naweza. Naweza kwa sababu mimi nimechagua kupita njia yangu. Umeelewa eh? Mimi sifati trendi ya kusema labda kuna trend ya kitu fulani nifanye mziki wa aina fulani, hapana. Mimi nimestiki kwenye aina yangu, naamini ndio itakayonitoa. Yeah.
Okay, pengine mtazamaji wetu anatamani kusikia sauti yako kama ambavyo umeweza kutuambia umeachia track mpya. Yes, anaweza akatamani kusikia hata ladha ya hii track ambayo umeweza kuiachia hivi karibuni.
Beautiful lady, from your hair to your toes, nita regret. Nikikosa penzi lako ya dunia ni mengi, nifanye nini we wako, sitaki pretendi, nimezama mzima kwako, uwepo wako kwangu raha, kama nipo paradise, nipo nawe till I die. Laiti ungejua mapenzi yako ni dawa.
Yes, bwana, nafikiri umeweza kusikia ladha kutoka kwa Hard Lips of course. Kwa wewe ambaye ni pengine ni shabiki wa R&B, nafikiri utakuwa umeweza kuelewa ni kitu gani ambacho Hard Lips anakifanya. Of course, kitu cha msingi tunahitaji support yako wewe kama shabiki kutembelea kwenye social media zake pale ukienda YouTube ukiandika Hard Lips utakutana na kazi zake, lakini pia nafikiri mitandao mingine.
Okay, mimi mitandaoni kote natumia Hard Lips hivyo hivyo. Search to Hard Lips Instagram unanipata, Twitter unanipata, Facebook hivyo hivyo, TikTok Jina hilo hilo Hard Lips.
Okay, utakuwa umefanya jambo kubwa sana ukienda pale kwenye ama ukienda kwenye hizo platform na kwenda kufollow na kusubscribe, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Lakini bila kusahau pia usiache kutembelea mitandao yetu kama Center Zone Plus TV pale Instagram, YouTube, Facebook, TikTok na mitandao mingine yote tunapatikana of course. Usiache kuonyesha love yako, wewe ndo mtu ambaye sisi tunakutegemea of course. Show love mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Director BT. Yes, bye bye.